Wambilianga, niko naenda kuongea na mzazi wako. Wambilianga hataki kusoma na Wambilianga anauza uniform.
Wewe. Wewe. Wewe hujui jokes basi.
We, choksikani? Choksikani Wambilianga? Choksikani? Eh? Wewe unaona mimi ni mjinga na kupea uniform. Kinyasa iko wapi Wambilianga? Sijaona kinyasa. Nipe kinyasa.
Acha nikupe pesa yenye nimeuza. Bei ni ya jioni lakini saa hii ni mchana. Bei ni ya jioni. Bei nauza ya saa 7 lakini ni nauza ya jioni. Karibu customer. Karibia karibia customer upate uniform back to school early marriage. Oh, first come first serve. Early come early get. Karibia karibia customer upate uniform. Iko hii uniform ni inatumu. Hii inatumu hata kama imeraruka inatumu. Karibia karibia customer. Mwanafunzi wako asiteseke akifungua shule. Bei ya jioni lakini ni saa 7. Yaani mimi ndio ule nauza ya jioni, bei ya jioni lakini nauza hiyo bei ya jioni saa 7. Karibu customer. Uniform.
Wambilianga, mimi nakutafuta kwenyu nikubaie vitabu na bag, shule zinafunguliwa. Wewe uko hapa unauza uniform.
Kama unanijua.
Wambilianga, nani akujui hii mtaa?
Yaani nafikiri nimekuja soko ficheni kumbe. Unasema ulikuwa unataka kunitafutia vitu.
Wambilianga, nakutafuta nikubaie bag na vitabu, shule zinafunguliwa. Wewe uko hapa unauza uniform. Umeamua kuachia shule class 2?
Fanya hivi. Unaweza fanya ukienda.
Hapana Wambilianga.
Ona, ona.
Kwanza ile kinyasa si ni yako ile.
Ndiyo, lakini
Nakutafuta nikununulie vitu za shule.
yaani wewe ni
Wewe unauza vitu za shule zingine.
ona. Unaweza fanya ukienda, naziweka kwa bag nirudi.
Hapana, siwezi enda. Wewe tunakujua. Weke hizi vitu.
Taarifu customer.
Customer, na wewe ni mtoto wa shule. Wambilianga, si wewe ni mwanafunzi?
Sijakataa, lakini hii ni biashara. Na wanasema biashara ya mtu usiingilie.
Biashara ya nguo zako za shule. Wambilianga, biashara ya nguo zako za shule. Sasa shule zikifunguliwa utaenda na nini?
Si zangu hata kuna spati hapa aliacha shule. Ni
Sasa kuna ya Spati lakini iko hapa. Sasa ikiuzwa utaenda shule na nini? Wambilianga, fanya hivi. Chukua hizi nguo, enda uoshe na kuletea vitabu na bag. Shule zinafunguliwa. Wacha niende penye naenda. Nikirudi nisikupate hapo.
Ewe.
Nisipate hizi uniform hapa.
Usirudi usinipate hapa. Usipate hii uniform hapa. Yo, pay ya jioni, pay ya jioni, pay ya jioni. Pay ya jioni customer, customer karibia. Pay ya jioni. Pay ya jioni customer, customer karibia, pay ya jioni. Pay ya jioni lakini nauza saa 7. Pay ya jioni. Karibu customer.
Wambilianga. Tumefunga tu shule juzi, wiki 2 ijaisha. Umeanza kuuza uniform za shule.
Ama. Wewe si ni madam.
Eh.
Yaani unafaaje madam? Ai. Madam nimeanza tu side hustle na nimeanza na stock yangu.
Saidi, sasa na hizi ni uniform zako za shule. Hata ziko na za nani? Za Spati.
Madam umejuaje?
Sasa kama mimi ni madamu wako, nitakosaje kujua uniform zenu?
Madam, mbona unafaa hivi kwa society?
Hata badala
Unafaa hivi aje? Unaonyesha nini?
kuvaa kwangu na kuhusu na nini wewe mwanafunzi wangu wewe? Eh?
Iko same.
Shughulika na maisha yako, umesikia?
Iko temptation sana.
Sasa ukishauza hizi uniform zako, Januari ikifika utavaa nini ukikuja shule?
Madam, nataka kununua uniform mpya.
Hata badala ungefurahi nani Spati amaliza shule akuachie uniform zake, hata utasoma na ufike hadi class 8. Unakuja kuuza. Akili yako iko sawa?
Madam, nataka kununua uniform nyingine mpya. Sasa nimeamua kuuza hii kwa.
Unataka kuuza ubuy nguo ya Christmas ama unauza ununue uniform nyingine? Juu najua wewe kama unauza hizi unatafuta nguo ya Christmas.
Madam wewe. Mbona unaongeanga vitu zingine? Kana nani alikwambia?
Na wajua, najua nyinyi watoto nyinyi mnataka tu Christmas ati unang'ara. Kwanza wewe najua tu Unataka kununua Air Force na nguo ya Christmas. Si ni ukweli?
Hata mnaweza fanya ukienda, acha nisifunge niende nyumbani.
Nataka ufunge nikiona. Acha niende na nikirudi nisikupate hapa.
Sawa.
Unanijua.
Sawa madam. Bei ya saa 8, bei ya saa 8. Yaani customer wote wananijua jamani. Siku ya kuteleza miti nyani wote hufa. Ama kweli siku ya kuteleza miti nyani wote hufa. Nimesema mzuri kweli. Bei ya jioni customer, bei ya jioni customer. Bei ya jioni customer.
Kwani wameangusha? Wambilianga. Wambilianga. Kinyasa iko wapi? Umeamua kuanika kwa njia na hii hata imeoshwa kweli. Hizi ni chafu Wambilianga.
Nika
Unaanika kwa njia hii barabara inapitwa na watu wengi.
Nilikuwa nafua hapo kwa mtoni.
Ulikuwa unafua alafu unasema bei ya jioni. Najua nimesikia. Nimesikilia mbali sana ati bei ya jioni. Sweta yangu ni gani? Ndio yangu, si ndio?
Wewe si ulimaliza shule pale. Achana biashara yangu.
Sweta yangu ni gani? Si ni?
Achana biashara yangu, wewe ulimaliza shule bana.
Yaani shati ilikuwa hivi. Kinyasa yako ndio hii.
Wacha kutambarisha biashara yangu bana.
Shika hivi.
Unatambarisha biashara yangu ya nini bana wewe?
Wambilianga mimi si mjinga, mimi si mjinga ndio nilikupea uniform zangu.
Nyinyi watu ambao
Wewe unajua hizi uniform nilinunua aje?
Nyinyi hamtakangi watu maendeleo.
Wewe unajua hii uniform nilipa, ninaenda kibarua na jinyima, natumia uniform badala niuze, wenzangu waliuza uniform wote na nikajitoa nikakupea kama ndugu yangu uniform. Unakuja kwa soko unaanza kuuza uniform.
Nilikuwa nimefua nimaanika.
Uko na nia gani? Uko na nia unafua unauza kwa soko?
Nilikuwa nimefua nimaanika kwa soko.
Wanafulianga kwa soko?
Sijua pia inawakanga kwa soko.
Wewe wache uchinga bana, watu si wajinga, watu si wapumbavu. Hii mambo ya kutushika akili sisi. Nani hakujui hii area? Nani hakutambui? Wewe umetusumbua sana. Kama hutaki kusoma, sema. Sema kama hutaki kusoma. Naongea na wewe.
Sitaki kusoma.
Ehe, hautaki kusoma. Sawa. Wambilianga, niko naenda kuongea na mzazi wako. Wambilianga hataki kusoma na Wambilianga anauza uniform.
Wewe. Wewe hujui jokes bana.
We, choksikani? Choksikani Wambilianga? Choksikani? Eh? Wewe unaona mimi ni mjinga na kupea uniform. Kinyasa iko wapi Wambilianga? Sijaona kinyasa. Nipe kinyasa.
Acha nikupe pesa yenye nimeuza kinyasa.
Unauza kinyasa yangu. Eh?
Walinipea hii simu niunde screen
Wache na ujinga. Mimi mambo na kuunda simu nipeki.
nikapeana kinyasa yako.
Wambilianga, mimi naenda kuongea.
Ashika, niliuza kinyasa wakanipea hii.
Wewe nimeona tukutafutie kazi ingine. Shule imekataa. Kama vitu zimekataa, zimekataa. Completely zimekataa. Uniform na jinyima, wenzangu wameuza nakupea uniform alafu unakuja soko unaanza kuuza hiyo uniform. Hizi zote sikupei. Akina huwa nikikupea. Labda sikutairi.
Basi nitakuachia shule ikifungua.
Unakujia wapi? Wambilianga, tafuta kazi ya kufanya. Tafuta kazi ya kufanya. Mimi mwenyewe ninaenda kuongea na mzazi wako nimwambie huyu mtoto wako hafai, yani hata hana akili, yani akili yake ni pumbafu. Akili mchinga. Sijui sasa ulifuata nani na hii upumbafu yako. Una mwelekeo?
Unaongea mpaka unatema mate.
Eh? Unaniambiaje? Unaniambia
Hujui jokes.
wewe unaniambia mimi natema mate.
Hujui jokes.
Wewe unaniambia mimi natema mate. Eh?
Hujui jokes. Hujui jokes.
Eh?
Hujui jokes.
Unajua mzazi yako tunaheshimiana sana. Anataka wewe pia usome umalize shule kama mimi. Alafu unakuja una CPF Wambilia. Wewe unajua mzazi wa, by the way Wambilianga unajua mzazi wako anajinyima. Mimi hata ningekuwa wewe ningekuwa najituma sana.
Hii simu iko na tochi mzuri.
Wacha kuwa mjinga. First born. Hii kukua naongea vitu serious.
Mimi nimeongea kama your elder.
Chana ulinyeshewa.
Wacha kuwa una ujinga na upumbavu. Mwambie anda kupika kofi. Ndakusanyie kofi, ndakupika kofi. Nataka nikusaidie for free na ikuwe ya mwisho. Sendi kuloshela ulo sitai kuongelea. Mimi nataka kaa chini. Kaa chini.
Nataka nioe.
Umekaa chini.
Nataka nioe.
Wambilianga umri yenye uko nayo na miaka venye imeenda, saa hizi umenichosha. Mimi ndio nimekaa na wewe shuleni, hata wazazi wako wajui. Nataka ufanye hivi. Enda uambie mzazi wako na macho yako na mdomo yako, umwambie siko interested na kusoma mama. Utasema nataka uende umwambie siko interested na kusoma, mimi nimeacha shule, wakutafutie njia ingine ya kujisaidia kwa maisha. Wewe watakulishia bibi.
Sasa hiyo ndio kunisaidia.
Nimeona niko
Hiyo ndio ni kitu ambayo unaweza nikalisha chini.
una
Umefikiri hata nikalisha chini juu ya point ya mzuri.
sasa unataka kupishana na mimi Elder Brother.
We.
Wache kunipoint bana. Eish.
Ish.
Uko na kiburi unataka
Kwanza wewe ufiki level zangu pana. Angalia nguo nafaa.
watakuita nyumba watakupepeta vipoko wewe.
Angalia luku napika ufike level zangu pa.
Simu yangu iko aniko napikia nyumba kumi. Wewe umeshinda serikali sasa.
Pika. Ufike level zangu. Kale uniform tukule. Chemsha ukule na
Mtoto anajifanya fanyanga nini? Na unatembea na madrau. Wewe Wambilianga, sitaki unitembelee hivyo. Wewe.